Jambo la kwanza, na hii ni maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri wote na nyie wakuu wa idara ambao mpo hapa, maafisa elimu, hakikisheni watumishi wote ambao wanatakiwa kupanda madaraja, hasa walimu, wao wameshapanda madaraja kufikia, wameshaingizwa kwenye mfumo wa upandishaji madaraja kufikia tarehe 12 mwezi Juni. Halmashauri 67 ambazo hazijaanza kuingiza hata mtu mmoja waanze kufanya kazi hiyo, na ndani ya siku 5 zilizobaki, kwa sababu hawakuwa na sababu ya kutofanya hivyo nyuma, wao wamemaliza kuingiza watumishi wote wanaotakiwa kupanda madaraja. Kama mnavyokumbuka, kwa muda mrefu watumishi wamekuwa wakilalamika, hasa walimu, upandishaji wa madaraja muda mrefu sana. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya watumishi 129,000 wapandishwe madaraja. Haiwezekani na hatutakubali mtu yoyote atukwamishe, aidha awe afisa utumishi, mkurugenzi wa halmashauri, DO, yoyote ambaye anahusikaga na upandishaji wa madaraja atuambie kwamba ameshindwa kuingiza walimu hawa kwenye mfumo kufikia tarehe 12. Kwa ndio maana nimesema, nimetoa maelekezo wale madio 67 ambao hawajaanza kuingiza hata mmoja, wakithibitishwa kwamba hawajaanza kuingiza hata mtu mmoja, kesho warudi kwenye vituo vyao wakahakikishe watu wanaingizwa kwenye mfumo. Wakahakikishe tarehe 12 tunapata orodha ya walimu wote wanaopandishwa madaraja. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, Mheshimiwa Rais ameshatoa vibali vya kufanya hivyo. Mpira upo miguuni mwetu na sisi hatuwezi kukubali kulaumiwa kwa jambo hilo. Kwa kufikia tarehe 12 walimu wote wao wameshaingizwa kwenye mfumo, na ni watumishi wote waliokuwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI kimsingi wawe wenye sifa za kupanda madaraja wawe wamesha kuingizwa kwenye mfumo wa upandishaji wa madaraja.